What's good, my G?
Ni aje?
Mi niko amazing. Nilikuwa a bit under the weather but nimerudi. Nimepiga maconcoction.
Ah, very. Miti shamba.
Ndimu, pesa, shida zote blender. Meza.
Ndimu, pesa na shida.
Zote.
Hey.
Unajua concoction, acha nikwambie, nobody, hakuna mtu anaweza tuambia concoction gani you work.
Ni kenye tu unapata unaweka.
Lakini believing.
Ukipata nyanya weka.
Ukipata nyanya weka.
Ukipata kitunguu weka.
Weka. Ukiamini inaweza. Inaweza.
Inaweza.
How are you?
I'm good, I'm good. Na wewe?
Niko fiti.
Najua we are just coming off a very very crucial week.
Wiki ya pressure.
Wiki ya pressure. Ndio tumesurvive, it was yesterday.
But hii kitu ni Valentine's Day ama ni Women's Day? Mi I think tunafaa kuwa na Women's Day mbili kwa mwaka. Just
Wait, kuna kuanga na International Women's Day, kuna Girlfriend's Day, kuna hii Valentine's, na sasa kuna birthday za wapoa wenu.
Inafaa ichangiwe jina.
Okay?
Nikuulizeje?
Yes.
Umeipewa gift wewe? Umeipatiwa zawadi, mtu a thoughtful gift, mtu akaketi chini akafikiria yenyewe Solo needs bla bla bla. Akakuletea akakwambia. And it's not about ati money, it doesn't have to be flashy ama expensive, just a thoughtful gift on such a day. Who may receive?
Nikisema utacheka.
Ah, nieleze, nipe, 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 nipe. May receive, yani,
Ai, sidhani. Sidhani nishai receive a gift that I don't remember the last time I received a gift from
and that is the problem. A lady.
unless you're talking about my mother or my sisters.
No, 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 no. I'm not talking about now. Talking about somebody maybe you're seeing ama nini nini. Hujawahi, si ndio?
I don't remember.
You see, that is where the problem is. But I don't think people are ready for such a conversation.
Yep.
Because every time that conversation inaletangwa mbele ya wasee watu so that people can have it.
Yeah.
Watu huanza kuweka excuses. May such men never locate me, sijui nini.
Men, exactly. Hawa wanataka kukua wanawake. See, let me tell you, hatutakosa kwa comments mtu mwenye atasema hivyo.
That's being hypocritical. Now mimi, I am the worst person. Mimi huwa siogopi.
Hata mimi. Now,
Mimi mnaweza sema chochote, but I will always stand by my principles and my truth.
yeah. Now, the thing is, men have been taught to accept bare minimum when it comes to things like Valentine's, when it comes to things like their birthdays.
Hapana.
Na that's why unaonanga hii sentiment ya kaa wanaume tumekataa mambo ya socks, tumekataa wallets na mishipi.
Na
Because it has become the norm that our work is, it is our work to gift.
the norm, kitu ya haraka haraka. It's a fast food type of gift.
Ni fast food.
Ni haraka haraka, hiki kimutu ndakitafutia wallet hapa panda mata.
Ni,
Pa socks mbili.
that's it. So,
But let me ask you, my brother, based on what you've said. Unajua hii bare minimum, there was a time wasichana walitutandika na hii kitu hapa ndani. They talked about it. Na ika trend. And the worst thing that niliona kwa hiyo kitu, I saw a girl, dem najua, amefunguliwa biz, ako na kandai, ako na academia. She was among the people walikuwa wanaongea about bare minimum. Nikajiuliza, wewe kwanza unafaa kufungua seminar ya kuambia wasichana wakuwe grateful.
I saw that I've seen those arguments that you are a bare minimum kind of, sijui una accept bare minimum, unakuwa understanding girlfriend. Hao wenye wanaongelea ku understanding girlfriends, a lot of the time I have come to discover that the gift yenye wanapeanga their men for their birthdays, for maybe Valentines, is just lungulala.
For their big days. Lungulala. Lungulala is not a gift. Juu hata yeye anakupea, juu hata yeye anakupea.
Mawolanga. Exactly.
Mafurumba anya si zawadi bana. Wewe pia tuachishe.
Like, at what point did we do, did was it accepted that men do not deserve to be given gifts, to be appreciated, to do all that?
Get to this.
Because manze, I was looking at what was happening yesterday, and yo man, it was
Mimi hakuna rafiki yangu hata mmoja ni mmoja tu ambaye alireceive.
and
Only one. Mimi niko na marafiki kadhaa, yani I don't have many friends, but I have close knit friends. Wengine are married, wengine are in courtship, wengine are dating. But jana nilinotice kitu moja, that the society imetuweka in a position whereby we are supposed to be comfortable, that we are not supposed to receive. Kazi yetu ni kugive, give, give, give. For your entire life on this earth is giving and giving and giving.
Yeah, and I remember when that conversation came up, everybody said that, ai, hapana, mi sijai receive kitu kai.
And let me tell you, hawa wasichana walituambia ati if he wanted, he could. Leo pia mi nakuja na yangu. If she wanted Kemani, She would.
She would.
Usikubali pia wewe bare minimum. Pia wewe vile ulikeleleshwa ukaitwa mkutano ukaingizwa Java, ukakeleleshwa ukatolewa mood ukablokiwa. Please copy and paste.
Pia we kuitisha
Demand.
Kuna video I saw online of apparently a lady saying that as a man, how can I ask you for money and you tell me that you don't have?
You see, now that is very sad. And do you know how to deal with such ladies? Na mimi mtanisamehe, leo mimi nitaongea vile nataka. If such a girl can shame a poor man, and this guy is poor not because anataka. There are people who financially vitu hazijaingiana. Maybe hata umekuwa ukibounce from one job to the other. Maybe uko na biashara haijai pick up. Maybe hata maybe ilichomwa siku ya maandamano. You know, there are so many variables to this. Now you want to shame that man. And I think such girls, let me tell you, you see girls who don't have their own money, ndio wako na the audacity mingi sana hii Kenya. Hao ndio wako na audacity.
Because like, see, we have that friend who does alikuwa na shop bigi sana ya nguo. Na shop yao, building yao ilichomeka some time back.
Ilichomeka.
Na biashara yake yote, stock yote, everything ikaenda.
So you want to tell me that you're dating that guy, you know what he's going through. Alafu unamwambia ati ya uamini.
And then unaitisha do.
No, let me ask you.
And you see, it's not necessarily a poor man or a broke man. It's just sometimes hauna do ya kufanya exactly ya kufanya kenye mtu anataka ufanye.
Hauko liquid. Hauko liquid.
And you're like, cheki, right now maybe not, give me 2 or 3 weeks, give me a month, mambo yangu ingiane.
So let me ask you. Bro, that is a vocabulary. Let me ask you, wewe kama wewe sahi hata nikupigie kitu kama half a million. Do you know in 2 weeks naweza kupata uko na 10K, but you've not squandered that money. Umeinvest in money markets, hapa na hapa hapa na uko liquid.
Umeweka hapa na hapa na hapa.
Okay? So this girl is trying to tell you that unafaa kuwekanga 100K kando, hoping and preparing for the day she'll ask you for money. It does not work like that, man.
But you see, that's the society we've grown up in.
And because we have allowed it as men. We have allowed it, my brother. Tumeiallow because it's time.
So unasema
It is our time. Wewe usiogope, wewe sema ulitumwa na Park and Vibez.
Useme
Enda kwa nyumba, weka hii video kwa screen.
Haukubali bare minimum anymore.
Usikubali bare minimum pia wewe. Because this girl, let me tell you, this girl ni mtu yako, yes.
Pia
And because watu wanapendanga ku misquote what people say. We are not saying that you should not take care of your woman. Z.
Take care of her.
Kwa ability yako na capacity yako. Kama capacity yako na ability yako na mfuko yako inaweza peleka huyo dem Dubai, do it.
Mpeleke.
Hey, she's your woman.
Yes. Yes.
Kama unaweza mnunulia iPhone 14 Pro Max, hata si latest, do it. Okay? If you can afford that steak dinner huko Village Market, wherever people go, do it.
But
But sasa wewe utawahi receive lini?
My question is, do ladies feel a responsibility?
They don't. Wacha nikujibu.
Because that thing has been bothering me for a while. Eh? When a baby is in a relationship with a guy and he spends on her and all that, do majority of women feel the responsibility to also protect this man's pocket? Because you can't be removing, removing, removing. Do you as a babe, and this is maybe a question ladies can answer in the comments, do you as a lady feel the responsibility to also be mindful of your man's finances? Because these finances sio zenu za kutumia leo pekee. You need to look at the future. You need to look at so many things that are coming. Are you mindful enough to also be like, cheki, we don't need to spend 15,000 on a date for Valentine's.
Can I tell you something?
Let us spend 5K and the rest of the 10K tuiweke kwa savings account, tuiweke kwa tuisunde kwa ZDMMF yako, tuisunde kwa kitu yenye manze at least Tunajua next month kakinuka tuko na kale ka 10K tulieka mahali ama ka 20K tulieka mahali.
Yes. Now that you have a very brilliant idea. Let me call it a boardroom idea.
It's a boardroom idea. It's not a practical on the ground idea.
Wacha nikurudishe ground.
Eh.
The mentality out here is that is okay. Hizo ZD sijui nini we don't need, lakini hiyo ni pesa unafaa kuwa nayo kando ya kufanya hiyo shenanigans.
Ukue, but on the other hand pia ukuwe liquid for if I want money, you unaweka.
Other, yeah. And you see,
Niliona dem fulani bado akisema ati she has her own money, she makes her own money, but and she won't be asking for money every day. But ile siku atakuomba like she needs some emergency cash and she's like, "Give me 50K, I need to do ABCD," and then ukose hapo hivyo ndio ataacha, like aoni like mapenzi huisha. Sijui, I think I sent you that video. Mapenzi huisha, like hapo ndipo yeye uchoka na wewe kabisa.
So let me ask you.
I'm like,
Wewe choka tu. Utameza tu glucose na utarudi. Because at the end of the day, sometimes mimi naonanga ni kama tuna live in this facade type of world.
In a simulation.
Yani wallahi ni kama maisha ni siku hizi ni AI sababu you want to wake up. Okay, let me pick the mind of this girl. You've woken up on a Monday. Okay?
Yeah.
You've called him ama you've texted him ukamwambia, "I have an emergency, I need $50, I need 50 G's." Do you know ni wanaume wangapi wanaweza kuwa in a position kupeana hiyo do hii Kenya?
That is why, because the average man in Kenya is not able to raise such money is why
Mzungu alikuja akatuoshea.
Mzungu alikuja akatuoshea.
Mzungu hata ombwi fare.
Hey!
Yaani wanaume tu bleachini guys. Kama uko na jua kubleach hapo, fungua tu bleach.
Fungua biashara utaomoka.
Ni kama ukiwa mzungu uombwi fare.
Ndio sababu, 'cause that is the mentality out here, that umse juu ako a certain way or is of a certain race, nikiomba chwani ama 100 atapata.
Eh, because Can I tell you something?
Yeah.
Kuna mahali niliendanga Park and Chill. Best yangu tu alinipeleka Park and Chill. Na tukiwa hapo, there is this guy alipigiwa na best yake. Akampigia simu akamwambia, "Ni aje, uko wapi?" Akamwambia niko place fulani. So best yake akakaa. Akakaa nini nini, alafu tukiwa hapo nje akapigiwa na wife. Wife akamuuliza, "By the way, your birthday is coming up, unataka nini?" I found it a very selfish and weird question. How can you ask someone akuambie kenye anataka umgift, yet ni mtu yako, you've been together for years, you asking him unataka ni like it found it very weird.
Why? See, she wants to give him a gift that he would like. Ama the issue is
Haya, farasi utatoboa. You see, usiseme tu vitu, don't just blabber words.
no.
Just
Because I'm thinking probably she's thought she's come up with ideas and she can't seem to come up with a good idea.
Now let me tell you the juicy part.
However, this is so there are two ways to look at it. She's tried to think of something that he will like and she can't come up with a good idea, and so she's like, "Cheki, I'll just ask him what he wants, kenye ataitisha ndio nitamgetia."
That's a lazy type of question according to me.
But
Akiangai huwezi nisikiza, huwezi nisikiza.
and I get that's why I was saying there are two sides to that scenario, because the same way it's very rarely that a girl will say, apart from asking for money, when it comes to gifts na nini, they expect you to know them enough to know what they'd like, to give them a gift that is thoughtful. It's the same way I would expect if you've been married or you've been dating someone for a long time, you will know your man well enough to know that
He requires ABCD. He likes ABCD.
this is exactly, amekuwa akitaka kitu fulani, amekuwa akitaka kubuy a particular gadget or a particular pair of shoes ama exactly.
Nini nini. Gadget, nini. Na sio lazima. Just a thoughtful gift.
Exactly. So there are two ways to look at it. She's probably tried to come up with a creative gift and ameona yenyewe hapa nimeshindwa, akaamua, "Fuck it, let me ask."
Hiyo ndio bare minimum na comfort. Hiyo ndio bare minimum na comfort. Nataka kuniambia umechoka kufikiria.
Lakini unataka kuniambia hatujui wase wenye wamereceive gifts thoughtful recent?
No, let me shock you. No, let me shock you. Something interesting happened yesterday. Na mimi nilikuwa nimetulia, I'd gone to visit my mom. Nimetulia.
And nikapigiwa simu na one of my friends girl. Akaniambia, "Sasa Erasto." Ehe. Nikamwambia, "Fiti, how are you doing?" Akaniambia, "I need a favor." Akaniambia, "Si kesho," no, it was on a Friday, so the next day was on Saturday. So Valentine sasa. "Kesho si bado mnaenda ball?" So every morning asubuhi session ya between 10 to 1, si when kuna mahali si uenda kucheza ball kwa turf. Na chali yake is part of that group. Nikamwambia, "Bado tunaishia, si hatuwezi kosa, ni ibada." Akatuambia, "Now I want you to do this. Mkienda huko, pretend that you've forgotten your playing kit ama nini, you borrow his car, alafu tutapatana, there is something I want us to do." Nikamwambia, "That is very easy, my sister. Consider it done." Saturday ikafika. Mimi nikafanya vile niliambiwa, nikaenda nikamwambia, "Basi hebu nisaidie na gari niende nichukue kiti yangu hapa juu mzee wa boda ananiletea, but tupatane tu na yeye." Rrrr, mimi nika drive. Fika hapo nikaambia huyo msee, nikapigia huyo dem, nikamwambia niko hapa. Alikuwa amesema tupatane Naivas, kuna Naivas hapo. Tupatane nje ya Naivas. Nikamwambia, "Mrembo, niko hapa." Akaniambia, "Hata niko kwa Uber Nafika.
Acha nifike.
Mimi nimepark, nime reverse gari namngojea. Sasa Uber ikakuja hapa mbele yangu. Dem alishuka na four gift bags. Four gift bags. Nikamuuliza, "Ala, kwani umeamua uni treat nini?" Akaniambia, "Kwera, behave yourself.
Shut out.
Hizi ni za mzee mzima." Nikamwambia, "Eh, kwani umepangaje?" Akaniambia, "Now, you know, she said something that really caught my heart. Aliniambia, you know, my man's started this business. Amekuwa akipitia a lot of, haijakuwa, it has not been a good year so far. But at least things are looking up. Just want to motivate him because kesho ana travel, he's traveling Sunday, anafaa kuwa Naivasha on Monday for a conference. So because he's traveling tomorrow and I know he's going to use this car along the way, ama akifika he'll find these gifts. Akaniambia, "Because you know him, you know him well as well. Ni wapi mi mambo ya gari sijui. Ni wapi tunaweza ficha hizi gifts?"
Mali hatazipata saa hii.
Nikamwambia, "Kuja nikuonyeshe, kuja nikuonyeshe, madam. Okay? Hapa ni tuombe jamaa asipate puncture. Hii spare tire ni tutoe tuweke gifts because they were a bit ndani.
Tuweke gifts ndani. Taya muwekelee juu.
Watajua. So ni tuombe.
Atafigure out tu that hatapata puncture.
So mi nikachukua taya, nikatoa taya, nikaweka kwa hiyo base ya, nikapatia jamaa fulani wa car wash, nikamwambia, "Hii taya nitakujia." Tukaweka gift vizuri, that carbon fiber thing, tukafunika. Nikamwambia huyu dem, "Cheers." Akaniambia, "Thank you so much." Zup, mimi nikarudi ball, played as if nothing has happened. Okay? Mimi nimekaa kwa nyumba hivi, niko na group call. Nikajua, aha, jamaa amepata vitu. So kwa hiyo group nakuanga wase watano. Five men. Jamaa the first thing hata kwa kutusalimia aliniambia, "Erasto, umbwa wewe." Nikamwambia, "Sasa shida nini?" Akaniambia, "Kwanza spare tire yangu iko wapi?" Nikamwambia, "Ndio hii hapa.
Niko na
Niko nayo." Akaniambia, "Hizi vitu mlipanga saa ngapi na huo dem?" Sitaki kumtaja jina. Nikamwambia, "She called me, akaniambia tufanye ABCD nini." Nikamwambia, "Hebu tuonyeshe kwanza uletewa nini." Eh, bro. Huyu jamaa alikuwa anaenda conference for 4 days. So kuna four gifts. Okay? Each gift iko na ka letter. So gift one imekuwa ka sticky note imeandikwa M for Monday. Imekuwa cologne. Piga hiyo cologne hiyo siku. Okay? Tuesday. Tuesday kulikuwa kumewekwa nini? Kulikuwa kumewekwa boxers sijui nne. Mbili za black, mbili za white. Kuna kanote dem anamwambia, "I know you like black boxers, but you better wear white boxers because I love white." Tuko Wednesday, gift ya Wednesday. Thursday siku yenye huyu jamaa anarudi. Jamaa sasa ya Thursday sasa ndio iliniua nguvu.
So ya Wednesday ilikuwa nini? Umesema ya kwanza ilikuwa ni
Wednesday ilikuwa cologne, Tuesday ilikuwa boxers, Wednesday najaribu, it was something very unique.
boxer.
It was a smartwatch.
Okay.
Jamaa amekuwa akitaka sana watch ya iPhone. Okay? Udem alipigia one of my close friends, anajua vile anaweza pata hii watch, akampatia. Thursday sasa ndio ilinistua, bro. Dem alikuwa ameweka hapo voucher ya Auto Express ya brake pads. Bro, you think it's expensive? No, kuchange either the front end ama the rear end Auto Express, it's 5000. So dem alikuwa ameweka na ameandika sticky note, akamwambia, I would singeweza ku afford kulipia both, so I've paid for one. You're going to go and choose zenye ziko zimeisha, you can replace.
So akamchukulia pair ya either za mbele ama za nyuma.
Yes, but amelipa, ni huyu jamaa kuna na voucher on Saturday,
Auto Express. Aende aongezee kama anataka zote zininiwe ataongeza.
but she has already done something. Nikakaa hivi nikasema, he,
So huu ni mtu alitake time kufikiria.
she was just trying to motivate her man because mwanaume wake biashara haijakuwa poa.
We, ako na sister?
Okay, Ai.
Umesema unamjua, ako na sister.
Ako na sister, bro. Oh, umeona njia?
Eh, nimeona. Juu sasa
Sasa kwa hiyo group call, kwa hiyo acha nikumalizie kwa hiyo group call. Wasi walikuwa zile za unatuprank nini? Oh, akamwambia bazee mimi sione, si uongo, ndio hizi gift. Jamaa aka switch camera akatuonyesha. Sasa ndio best yetu mmoja akasema, best yetu sasa alikuwa ana drive. So for the entire time he was so silent. Akatuambia, mnajua mazee mimi niko kwa jam, nimetoka Village Market dinner ndio nimedrop mtoto nini. Mazee mimi sija receive any. Anaonyesha marisiti ametumia dinner nini, it's close to 25,000.
bro,
Mazee he felt so bad.
that hiyo ni story ya I will say 98% of men yesterday.
Hapana. It is not supposed to be like that. Tumekubali hata sisi bare minimum, pia si tukatae.
So unaniambia jana jioni nyi wote mlikuwa mmekaa hivi mmeshtuka mkionyeshwa.
Yani niko zile za kumbe it's possible, bro. Eh? It's possible. Usiwahi, let me tell you one thing. Society imetuweka in such a situation whereby we are supposed to be okay with being treated hivi hivi tu, yani, as men. Na I think it's high time men start demanding.
So there are ladies who are going out of their way to do these things, but they are a very, very small minority.
Bro. No, let me tell you story ya best yangu fulani alinipigia jana. This guy is from a very type of rich family. Kuna kadem kake kazuri. Dem yake anafanyanga job fulani ya she's a receptionist at one of our real estate companies. Dem yake alimwambia, babe, hii Valentine mimi usinifanyie much, wacha mimi nikufanyie. So she had promised. But now salary ya huyu dem ikachelewa. Okay? So she couldn't do that kadinner thing she had.
Kenye alikuwa amesema atafanya.
Do you know what she did?
Yeah.
Alipikia huyu jamaa akamwambia twende Garden City, akampeleka Big Square, wakakula pizza, waka nini, wakakula mafood zao, akapelekwa movie. And that guy told us, and I quote, na mimi sichochi, he can even kaandika kwa comments, he told us that was one of the happiest days of his life.
Okay.
Something simple.
So
What I'm trying to say is, women will try to counter us here, watuambie, oh, you guys are expensive. No, hakuna mtu amekuambia utumie 50,000. Huyu alipeleka Big Knife, wakakula pizza, wakakula kuku, wakaenda movie.
let me tell you, a pair of sneakers for a man, a nice pair of sneakers will cost you between 3,000 and 5,000 shillings.
Exactly.
Voucher kaa hiyo ya sijui breakfast
And I quote, it is 4,200.
is just 4,200.
Voucher ya Auto Express.
Do you know what that means to a man?
It means everything.
Like, you don't have to think of the biggest things in this world ati ndio ufanyie your man kitu poa.
Mjamaa.
You can be very simple.
Hapana. Yeah.
Eh? You can do very simple things.
And this conversation, it is not only about gifts. It is everyday life.
Yeah, it's everyday life.
Because from what I've gathered, I don't know if I'm accurate. From what I've gathered, most guys wenye nimeongea nao believe that relationship siku hizi ama marriage ama nini, it is centered around the woman. That guy is also part of that relationship.
Yeah.
Isikuwe yeye ni kama ni donor.
Ye ni donor, we ni recipient.
Ni recipient bana. Pia yeye one day wacha kuwe recipient bana. It's not every day manze umeweka jamaa pressure huku. Ai, hapana. Na sisi we are not saying that ati mwanaume usicontrol.
So
We control, but pia we controliwa.
control. Saa zingine pia we controliwa.
Adios. Usikie poa.
For the ladies who are going out of their way to do these things, we appreciate you.
Na utuandikie, usiogope.
Na usiogope.
Wacha wakuambie understanding girlfriend, wacha wakuambie sijui ono, wacha wakuite majina.
Wacha wakuite, wanasemanga, wanaitanga pick-mishers, wanawaitanga understanding girlfriends, wanawaitanga everything.
Wacha wakuite. It is okay. It is okay.
But let me tell you, that man appreciates.
Very.
You should know that that man appreciates more than you know.
Yes.
And for wenye wanasema hawawezi fanya hizi vitu, ni sawa pia, lakini men, msianze, msikubali.
Pia sisi msikubali. Njeri, Njeri, hata kama una pesa kununulia huyu jamaa sijui voucher Auto Express, mpeleke face painting. Aseme ulimpeleka akachora wakacheza.
Hata siku moja mwambie tunaenda Garden City ama tunaenda sijui wapi, tuende tukae kwa ile nyasi, nitabuy ice cream, Tupige story.
Tukakaa kwa kale kanyasi. Tubonge. Tuongee.
Tukisikia njaa tuende ni buy Chicken Inn. Chicken Inn ni for chwani.
Wewe umefuria chali yako saa hii ati yako kupeleka juu wapi wapi. Na chali yako vitu ni mbili, ni either akupeleke dinner ama alipe tax ya KRA. Wamemumulika hivi kwa kampuni yake. Haya, wacha.
Ah, anyway.
Sawa bro.
Mkuwe na siku njema. Muenjoy. Happy post Valentines.
Na msikasirike sana, si uongee hivyo.